Na nimeona na bado hiyo kitu inaendelea kwa wale watu hawataki kujua kwamba madhabahu hairuki. Tarehe 10 watu wanaanza kwenda na huyu. Kwanza ikifika tarehe 8 watu wanasikia mbona mko salama, ndio kuna mtu kabisa kwa chongo, hai iko salama. Mtu ambaye haikuwa mgonjwa, basi kila ameumwa na kichwa asubuhi, ameenda kutafutiwa aspirini. Kufika saa 8 hazungumzi, ni hii. Hivyo yule mama amenilea. Mama hivyo, unajua mama anaenda anamwambia wifi yake, fika jioni chakemo anasema polo mnaacha hapa analia nakimbilia maiti ndio ya mkeko ameenda kwetu. Nataka kwenda kunyonya. Halo. Sasa madhabahu nataka nikueleze kitu uelewe. Sasa zile ng'ombe ndio unasikia ni ibada ya sanamu. Sasa zile ibada za sanamu kama tutatoka katika Mungu zitatufuata. Lakini kama tutafuata Mungu, haleluya, hakuna siku hata wafanye maombi gani haiwezi kutufikia. Pia unanipata? Ndio mara nyingi tukiomba hapa huwa nawaeleza kwamba ikifika mahali pale, omba maombi ambayo imeombwa kinyume chako. Maana wale hakuna siku wanawacha kuomba. Unapata? Hakuna siku wanawacha fanya nini? Kuomba. Wewe unakuja kuomba na katika jina la Yesu. Wale wanaomba na jina la mzee wenu yule wa zamani na shangazi wenu. Na watu wamwage hata mchele kwa jiko. Ukenda kuneka. Kwa naonaga mahali pengine chai imepikwa chai haya. Kwa shangazi chini sikukuu. Kwa nini meko ya kwanza, meko ya pili, meko ya tatu, meko ai mselebe Mungu si fulani. Haya wewe mtu achifundizie yenye ndoni. Wa. Sasa
Na Apostle, ile unasema inachinjwa kwa kaburi na ile imechinjwa after amekufa, wanasema inasindikiza maiti.
Sasa ile napewa wale wazee na inazungumziwaga. Nataka niwafundishage muelewe. Nataka nikupatie kitu kidogo upate. Mtu amekufa. Alafu ng'ombe imeletwa ya kama ya ni kubwa tu ya miezi ngapi? Ya miezi 9 ama mwaka moja na miezi ngapi? Lakini inaonekana ni kubwa. Alafu wazee waje waangalie angalie, ng'ombe ndio kata mboga. Lakini si ati haitoshi. Unapata? Wala. Oh, sio ati haitoshi. Bwana asifiwe sana. Napata dadi hapo. Si ati haitoshi, ni kwamba mwaka jana mlizika. Unapata? Hizo si ya miezi 10 na ngapi? Na sasa wanataka kuja, wameleta tena ng'ombe ya miezi 10 na ngapi? Miezi 12 ikiisha, lazima tena katika ukoo huo huo watazika, ama katika familia ile ile watazika. Sasa ili kupumbaza wale watu wasije kujua, watakuja waseme hai ng'ombe hai, hata watu wanatoka hata huko hata mpaka Mombasa, hii ng'ombe ni kidogo. Sasa mtachanganywa pale. Mkishachanganywa wataenda kuibadilisha na ng'ombe iliyozaa ya miaka ngapi? 5. Unapata?
ama miaka 6. Alafu ikija ikiuliwa itazungumziwa pale kwamba tumewapatia hii, kwa hiyo mwaka fulani msikuje, mwaka fulani msikuje, mwaka fulani msikuje, mwaka fulani msikuje, miaka 5 iishe ndio muhu. Lakini kabla hamjarudi mtakuja mtuzungumzie, mtatutumia announcement. Nashangaa sasa mwaka mmoja inaisha, bado jamani, Disemba ifikaje? Mlikuwa mlikuwa imepita. Januari, Februari, Machi, ikifika hata mwezi wa 5 hakuna chochote, mwezi wa 8 hakuna chochote, ikifika juu mwezi gani? Mwaka inalingana na ile ng'ombe ilichinjwa ikalilishwa na hii. Ikifanya miaka 5 mka wale jamaa wanakuja miaka 5 ya Meriaxia kwa hiyo bado mko na deni madede mbembeleza miaka 5 mwaka uchaje kwani kwa sikira ushwari na wale lazima wajue sisi tuko bado tuko pamoja. Ayamburi anaba kama nobo Yesu bodiwe. Nasikia mtu ambaye hakuwa mgonjwa, kulikuwa mzee amekuwa mgonjwa hata bado kakima leo na nyanomo waenda, kumbe ni mtu mwingine. Kama nani? Sasa ndio wanafanyaga hivyo kama hamwajui hao watu. Mtakuja mpumbazo hai ng'ombe ni kidogo, lakini si ati ni kidogo, wanajua. Hebu endelea hapo mbele.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote.
Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa hakuna Mtaita, hakuna Mkamba, hakuna Mjaluo, hakuna Mhindi, hakuna Mwarabu, hakuna nani, lakini sote ni moja kwa yule aliyeamini Yesu Kristo. Unanipata sasa? Sasa hapo ndio njia iliyoko. Na wakati huu wa mwisho watu wanachanganyikiwa. Ndipo unakuta watu wanazunguka na barabara, wanatafuta Mungu, wanatafuta na barabara, wanatafuta Mungu, wanatafuta barabara, wanatafuta Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba wao kuna Myunani wala Myahudi, hakuna aliyetahiriwa wala hajatahiriwa. Bwana asifiwe sana. Wote ni kitu kimoja. Hapo mbele tumesoma kwamba kama tunamtafuta Mungu tutafute yaliyo juu. Hapo ndipo kuna baraka zetu. Kurudi kwa Biblia mahali wakati Abraham alitokewa na Mungu, Mungu akamwambia angalia mbinguni, hesabu baraka zile ambazo zinatoka kutoka mbinguni. Haleluya. Sasa hapo mpendwa, ni juu yako wewe mwenyewe. Unataka kuachana na mambo ya ulimwengu uende mbinguni, Mungu yuko. Ukitaka kukaa duniani, dunia kwa mambo yake ni mengi iko, lakini hutafaulu kufika mahali unaenda. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu cha muhimu ni wewe mwenyewe. Nilisikia ushuhuda ukitolewa hapa kwamba hapa ni wewe mwenyewe ung'ang'ane. Mbinguni hakuna mtu atakubembeleza. Haleluya. Unajua Yesu alisema nilikuja na sikuleta amani, nilileta upanga. Mama na mother in law wakosana, kijana na mtoto, mama na mtoto, hivyo hivyo. Kwa sababu wewe utapenda Yesu lakini mama yako hapendi. Baba yako atapenda Yesu lakini unanielewa? Wewe utapenda Yesu, watoto hawaje, hawana haja. Hivi kama yule mama anatoka mbali sana, msema mauja kuchoka. Na hata mwambia sipendi hapa hapa karibu, na yeye haendi. Ama Kanisa hii nyama wewe, lakini haendi, hayuko hapo. Haleluya. Nilikuwa Mungu siku moja nilikuwa nawaambia hapa, nilikuwa natokaga mashini ninaenda kuhubiri Roma. Na hizo nguvu zilikuwa zinatoka kwa Mungu. Na ikifika saa 7 sharp nimeshamaliza ibada na hivyo narudi, hakuna pikipiki, hakuna chochote. Saa 10 niko hapa ndani ndani hapa sehemu za na hii picha hapa Mzwani. Mpaka estate huko ndani. Na Jumatatu niko kazini, tena kazi ngumu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alinipatia nguvu. Mpaka siku moja nikauliza Mungu, na Mungu, tena ajua ni training kwa training. Hii huduma yako ni ngumu mpaka ujikaze. Wakati nakwambia nini? Nakwambia mpaka wewe mwenyewe uvumilie. Neno la Mungu lijae ndani yako ndio litaweza kupatia nguvu. Watu wengi wamekosa nguvu kwa sababu neno la Mungu haliko ndani yako. Ukutana na mtu wa barabarani utasema hapo kwa Mungu huko. Kwanza sasa hivi watu wanasumbuliana na wanasumbuana na imani nabii. Unaona mimi sasa nikakutabiria, nakutabiria kitu ambacho naona naweza kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Atabiriwa gari unasema ndio ni sawa. Au gari haina shida. Lakini wewe mwenyewe una imani ya kukaa na hiyo gari. Haleluya. Unatabiriwa mambo mazuri na mambo makubwa ili ujue kwamba Mungu yupo. Mungu anafanya kazi kwa kila jambo. Hebu nasema kama nyinyi mnataka mmefufuka pamoja na Yesu, mtafute mambo yaliyo mbinguni na hapa ya mambo ya duniani mwachane na. Mambo ambayo yatakayofanya ukosane na Mungu, wachana naye. Rafiki ambaye anayekufanya ukosane na Mungu, wachana na baraza na mikutano ambayo yanayokufanya ukosane na Mungu, wachana naye. Naitwa makaramu ambazo zinazofanya ukosane na Mungu. Haleluya. Haida yeye asubu kabisa ni mwenye wiki moja hana shida. Lakini kama ni ya miungu itakutesa. Nguvu ya Mungu haiwezi kaa ndani yako. Utabaki tu haleluya ukaso. Hakuna kitu. Mungu alianza zamani. Wakati Joshua alikuwa na hawa wana wa Israeli. Kumbe wameweka vitu kwa nyumba, wameiba makoti, wameiba fedha, wameficha. Wanaambia nendeni mpigane vita. Wanaenda huko wanakimbia, watu wanakufa. Joshua anasumbuka. Wewe kuna nini? Tufunge na kuomba wazee wa kanisa. Ni kitu gani kimetokea? Lakini kuja kuangalia Mungu anazungumza, anasema watu wako kuna vitu zao. Bado kuna mairizi yao. Waliiba vitu. Wameficha. Sasa hii madhabahu iliyobakia, wacha ile mambo ya madhabahu za kina babu zetu. Sasa yako wewe mwenyewe, ile ulienda kwa mganga ukapewa mkufu kwamba hii itakulinda. Ulienda kwa mganga ukachanjwa hapa, manake nafaka skati, haya ati nakulinda, haya haina shida. Takuwa ikitesa, nguvu ya Mungu haitakuwa. Ukihitaji mambo ya Mungu ya mbinguni haitakuwa. Lakini wakati utakapokubaliana na neno la Mungu, Mungu atakukomboa na Mungu atakutoa pale katika yale maagano uliyowekewa. Bwana asifiwe sana. Unajua sisi tulikuwa tumewekwa mbali sana, mpaka kuja kusikia sauti ya Mungu kwamba huyu ni Mungu anayezungumza, si kitu rahisi. Siku moja alikuwa anawaambia hapa, ukoo ya kwetu pale juu, ninyi mnacheka, mnashtuka mambo ya kwenda na uteo. Uteo unaingiza watu wawili ama watatu, dereva na mwingine abebe pande na pande. Ukoo ya kwetu ilikuwa na ngozi inabeba watu 30, na wanapita hapa wanaenda Dar es Salaam ama wanaenda shambala kwenda kuiba ng'ombe. Hapo unaogopa uteo ya watu wawili. Haleluya. Na sasa kama utaokoka katika hiyo ukoo alafu ucheze cheze, unafikiri utafaulu? Huwezi. Kwani unajua yule mzee alikuwa anaitwa Machara? Machara.
Emoshari.
Wanavamiwa na maskari, watu wanakutwa wanakunywa pombe. Tayari anajikunja kabisa. Afande, unasemaje? Wewe mzee wewe, tutakubeba. Bebeni sheria yenu. Basi ngoja nibebe kitambulisho. Kwa nini kitambulisho? Ameenda na mazungumza kabisa na watu wake. Ile pombe kufika Voi ni omo tu. Ani sasa mzee nilimwambia msiende kwa yule mzee, hai tulikuwa kazini. Haya. Najua pale nilikuwa jua kali, nataka hii nini omo yangu mrudishe nayo. Narudishwa. Wale wamerudishwa wale mzee sasa. Tunaongea chukue nini viriba tatu mwende mkikunywa huko, mkifika huko ndio huko pesa huko huko. Hiyo ni asante. Dakika kidogo amefanya vilivyovaa endelee. Alafu mtu kama huyo hutaingia kwa Mungu kabisa. Unafikiri hizo mtego zake utaziweza? Mnaenda naye na mnaye dakika kidogo kuja kuangalia unakuta ni kichuguu. Sasa kama utatafuta Mungu unafikiri utaweza mambo ya hapa? Huwezi. Tafuteni yaliyo juu. Tafuta yaliyo juu, Mungu atashuka. Atakaposhuka utapata baraka zenu. Mbarikiwe kwa ajili ya mwaka mpya. Na Bwana atubariki sana. Kuna